Katika kuendelea kuwekeza katika soka la vijana, kesho mashindano ya vijana chini ya miaka 17, mashindano ya taifa yanatarajia kuanza, mashindano ambayo tumeapa jina la Copa Under 17, mashindano ambayo yatashirikisha mikoa 36 ya Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Tayari timu zimekwisha anza kuwasili kwenye kambi ambayo watakuwa wanaitumia ambako ni shule ya Filbert Bayi pale Kibaha mkoani Pwani, ambako timu hizo zikiwa zimeanza kuwasili. Viwanja ambavyo vitatumika katika mashindano hayo kwa hatua za awali vitatumika viwanja vitatu kwa maana ya uwanja wa Mabatini, Mlandizi pale, lakini pia vile vile utatumika uwanja wa shirika la elimu Kibaha, na uwanja mwingine utakuwa ni uwanja wa Karume hapa makao makuu ya TFF. Na baada ya hatua zinazofuata sasa pia tutakwenda kuongeza viwanja, na ni matarajio yetu kwamba tutatumia uwanja wa Uhuru pamoja na uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Na tayari leo pia kuna semina ambayo inafanyika. Semina itafanyika kwa viongozi wa timu hizi ambazo zinashiriki kwenye mashindano haya, lakini pia kwa wachezaji wote ambao wanashiriki katika mashindano haya. Na ratiba pia vile vile itaweza kutoka leo, kwa sababu draw inafanyika leo ya kuonyesha kwamba nani anacheza na nani, anacheza wapi, anacheza lini, kwa sababu kwanza tunaanza na hatua ya makundi kabla ya kwenda kwenye hizo hatua nyingine ambazo zinafuata. Na usaili tayari umekwisha anza kufanyika tokea timu zilipoanza kuripoti, usaili huo umekuwa ukiendelea kufanyika. Hili kwetu ni jambo kubwa kwa maana ya TFF, na ndio maana tumekuwa tukiwekeza zaidi katika soka la vijana kwa sababu ndio msingi wa mpira wa miguu, na ndio maana unaona kwamba TFF tumekuwa tunasisitiza zaidi kwenye soka la vijana. Hivi karibuni tumemaliza mashindano ya vijana ya under 15 ambayo Kigoma ndio waliweza kupata ubingwa huo kwa mashindano hayo ya taifa ya under 15, lakini pia kuna mashindano ya under 20 ambayo yanahusisha timu za vilabu vya ligi kuu, mashindano ambayo pia yamemalizika hivi karibuni ambayo Mtibwa Sugar wao ndio wamekuwa mabingwa. Na sasa tupo kwenye mashindano ya under 17 ambayo yanaanza rasmi hapo kesho na yatakwenda mpaka Julai 13. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo TFF tumekuwa tunawekeza zaidi katika soka la vijana, na unaona kwamba muda si mrefu pia kocha wa timu za taifa za wanawake Bakari Shime ametoka kutaja kikosi pia cha under 20 ambacho kinakwenda kwenye mashindano ya COSAFA. Kwa hiyo maanake ni kwamba soka la vijana tunaliangalia kwa upande wa wanawake na wanaume pia kwa pamoja.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.